Majina naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, nayemilikiwa na kijana mmoja anaitwa Lucas Mwalongo, handsome boy wangu. Ana miaka 19, huyo ndio kijana wangu anayenimiliki mimi. Jamani, tuna watoto 6. Sasa leo nataka kuongea na wadada. Nataka kuongea na wadada. Dada, umepata mchumba, tunakushukuru Mungu. Ameenda kukutambulisha kwao mchumba kwa mara ya kwanza. Amekutoa mjini, ameenda kutambulisha kwao, au ni hapa hapa mjini, yani whatever, lakini umeenda kutambulishwa. Sasa umefika pale, anakutambulisha, mnasalimiana, umekuta mawifi, umekuta wamama wakubwa, umekuta wadada wakubwa, wadada wadogo, umekuta wakaka, mashemeji, umewakuta pale wanakusubiri wewe, amekuja kukutambulisha. Lakini dada ni mchaluko. Hey, mchaluko. Yaani dada ni mchaluko. Yaani umefika pale, kila kinachoongelewa wewe unakijua. Kila kinachoongelewa pale unakijua. Yaani dada ndani ya dakika 10, yaani wameshaijua tabia yako. We dada, kulikoni? Yaani wakisema kupika pilau, pilau mimi najua sana kupika. Umefika Dar es Salaam Mlimani, yaani Mlimani, yaani wanaongea habari zao umeshadaka. Mlimani City napajua pako hivi na hivi, kuna game, sio kuna nini? Mbeya, yaani Mbeya nimefika. Kila mahali wanachokiongea unajua wewe, unajua wewe dada, unajua wewe. Yaani huwezi kujizuia. Ni unaongea, unaongea mpaka mwanaume sana anakaa anakuangalia na una, yani wa pembeni wanakuonea aibu. Hivi unajua kuna watu wanaongea mpaka watu wa pembeni wanaonea aibu. Wewe dada umeenda kutambulishwa, tulia. Tulia dada, tulia mwanangu. Hata kama ni muongeaji, wenzako ni waongeaji, lakini tukifika kwa wakwe tunatulia, tunasikiliza wanaongea nini. Unasikiliza wifi zako wanaongea nini. Kwa mara ya kwanza umefika unaongea maneno, yani umeongea maneno hapo mpaka umeondoka, wanamdharau mpaka yaliyekuleta. Baadaye wanasema ndugu yangu umetuletea mtangazaji, mwandishi wa habari. Wewe ni mwandishi wa habari? Wewe ni mwandishi wa habari? Umeenda kuandika habari au umeenda kutambulishwa? Maneno nayokuambia yatakusaidia sana. Unaongea mno, unaongea mno. Yaani umefika pale dakika chache wameshakujua kwenu, wameshakujua umewahi kutembea na nani, wameshakujua uliko. Ye, dada, tuliza mdomo. Ukienda kwa wako wenzako tunaenda kwa star. Mwanangu, nenda kwa star. Nenda kama mtumishi ambao unajielewa, nenda kama mwanamke unayejielewa, unayejithamini, unayejikubali. Unajua mwanamke anayejikubali anaongea kwa hekima. Unatulia pale, unawacha waongee wao, wewe unajibu yale wanayoongea. Sio unaanzisha na story. Jibu yale wanayoongea mwanangu. Siko kukuponda, niko kukufundisha kama mama. Ongea wewe jibu wanayoongea. Wakisema habari za mjini nzuri, unatulia. Kwenu ni wapi? Ni Mbeya, unatulia. Maisha unaonaje? Tunamshukuru Mungu mama, unatulia. Huyo ndio mwanamke. Sio umeenda we dada, vipi? Vipi? Unamtia aibu huyo mwanaume. Anajisikia vibaya, anarudi hata wale wazazi wanambonyeza pembeni tena. Usiombe ukawa, hey, oi, usiombe ukawa umeenda Unyakyusani ukote gwe joka perere hucho. Watakwambia hivi, we mtoto wetu tutwalile kaperere. Yehova nende bure, atutwalile kaperere. Atutwalile kaperere. Wewe utajizalilisha. Yaani kaperere sijui ni jamani, Wanyakyusa tafsirieni wenzenu huko. Yaani Wanyakyusa kila hawezi kutulia, watakwambia tu, watamwambia mume wako. Watamwambia ukuona hata dada zako huko. Mbona umetuletea mtu anaongea sana? Kwa hiyo mwanangu, kienda kutambulishwa, tulia. Nenda umevaa vizuri kiheshima. Unajua wengine wanaenda kutambulishwa jamani, vijijini huko. Umevaa kinguo kieleweki, kimebana makalio, maana nisiseme neno lingine baya. Kimebana makalio, nguo yote ya ndani imejichora, unaenda kwa wakwe. Jamani, wadada, unapoenda kwa wakwe ni sehemu ya heshima. Unasimama unamsalimia mama, baba mkwe, umenyoka hivi sasa, umenyoka na umemsimamia kwa nyuma sasa umenyoka, shikamo. Mnafikiri ndio ukisasa? Sisi ni Waafrika, tuna heshima zetu. Onyesha heshima. Huwezi kupiga magoti, basi kaa, msalimie vizuri baba mkwe. Salimia watu uliowakuta pale. Mungu awabariki sana. Natamani kuona wadada mkipata wanaume Mkawa na heshima zenu na mkafika kwenye ndoa hiyo, na mnaweza mkatoka hapo na uchumba ukawa umeishia hapo. Maana wazazi wanaweza kukaa naye, bwana huyu mtu ni hatari huyu, achana naye. Kwa sababu gani? Wewe muonekano wako ulioonyesha kwa wakwe, tabia ulizozionyesha kwa muda mfupi kwa wakwe. Mpaka kuna dada mmoja alienda mahali, wameenda kumtambulisha, ni ndugu yangu huko, wameenda kumtambulisha. Ninachoongea sio kwamba naongea tu, mimi naongea vitu ambavyo viko mtaani, ambavyo wewe unaweza ukaachwa na ukaona kwamba una mkosi, kumbe hicho sio mkosi. Punguza mkuongea dada. Sasa yule binti ameletwa pale kumtambulisha, anaongea kila kitu kinachoongea, anajua vyote Tanzania hii, anajua kila kitu. Yaani hiki hata mtu hajamaliza kujieleza, shadaka shadaka. Sasa kuna kijana mmoja ndugu yangu akasema, sister, huyu ni Google. Brother akatuletea Google, bana tutagugiwa wote humu ndani. Umeona hiyo kitu, akapewa jina Google. Sasa naona nataka kupewa wewe ni Google. Mwanangu wewe sio Google katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.